Naomba tu niwashirikishe ndugu zangu waandishi wa habari katika ziara hii ambayo naendelea nayo kwa siku hii ya leo.
Tuko Upenja. Toka hapa unasema Upenjani wapi?
Tumeanza kusini na sasa hivi tunaelekea kaskazini, na hapa tuko Upenja kwenye kituo chetu kingine ambapo mashine zetu hizi za voltage regulator tumezifunga.
Umeshaja shambani?
Ziara hii tunaifanya kufuatilia mradi wetu wa uboreshaji wa miundombinu ya umeme, ambapo kwa kipindi kirefu tumekuwa na changamoto ya upungufu wa umeme katika matumizi yetu, hasa katika matumizi makubwa kwa maana mahoteli, lakini hata viwanda vidogo vidogo ambavyo tulivyokuwa navyo. Mtakumbuka tumekuwa na kelele nyingi sana za upungufu wa umeme wa Zanzibar, ambao hii imesababishwa na kuwepo kwa vitega uchumi vingi, lakini umeme wetu ambao tunapokea kutoka Tanzania bara umebakia kuwa ule ule. Kwa hiyo serikali ya awamu hii ya 8, na nichukue nafasi hii sana kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Daktari Hussein Mwinyi kwa kukubaliana na wazo hili la kuweza kufanya mradi huu mkubwa. Miongozo yake ndio imetufikisha hapa, na kwa kweli amekuwa akituongoza vizuri sana kusema kwamba hii kazi lazima ifanyike kwa haraka kwa sababu ya kuondosha kelele za wawekezaji ambao walikuwa wakilalamika upungufu wa umeme. Kwa hiyo huu ni mradi wa power stabilization, grid stabilization ambayo itasaidia kubusti, kuongeza nguvu ya umeme ambapo sasa wawekezaji wetu wataanza kunufaika. Na nichukue nafasi hii pia kuishukuru kampuni yetu ya kizalendo ya Novavis. Tumekuwa nao toka mwaka jana, toka mikataba tulipoingia, lakini pili wamekuwa bega kwa bega na serikali kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika. Hizi mnazoziona mashine hizi zilizopo hapa nyuma yangu tunaita voltage regulator. Tunaanza kufunga hizi voltage regulator na tunamalizia kwa upande wa Unguja. Tutafunga vituo 8, lakini pia tutaenda kufunga na Pemba vituo 3. Baada ya shughuli hii tutafunga pia voltage, I mean capacitor bank ambazo itatusaidia sasa kuboost kwenye laini zetu za 11 kV pamoja na 33 kV. Tukimaliza zoezi hilo tutafika pia pale Mtoni, mtaona tutaweka kifaa moja muhimu sana kinaitwa Statcom. Normally Statcom inafungwa kwenye 132 kV, kwa maana ule umeme unaotoka Tanzania bara itaingia pale na ndio itasababisha sasa kuboost kwa asilimia zote, 100% umeme wote kwa kisiwa chetu cha Unguja kama mnavyoona. Kwa hiyo tukimaliza kufunga vifaa vyote hivi vitatu nilivyovitaja, voltage regulator, capacitor bank, lakini na Statcom, umeme wetu Zanzibar utatulia. Na tumeona baadhi ya wawekezaji na baadaye mtawaona wengine wameanza kukiri kwamba sasa hivi umeme umeongezeka. Zamani taa zilikuwa zinawaka kama dimu kabisa, lakini baadhi ya mashine water pump na hata sisi taasisi yetu ya ZAO ilikuwa inalalamika water pump zilikuwa hazirani kwa sababu ya umeme kuwa ni mdogo. Taa sasa hivi ukienda kusini zinawaka vizuri, kaskazini zinawaka vizuri, ni kwa sababu ya mashine hizi. Na hii ni starting point tu. Tukifunga na capacitor bank pamoja na Statcom, manake umeme wote utakuwa uko vizuri sana. Kwa hiyo ziara yangu hii ni kufuatilia utekelezaji wa huu mradi, na tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar, akameonyesha ari kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba wawekezaji sasa hawapati tabu. Na sisi kama watendaji wa wizara, huu mradi kwetu sisi ni muhimu sana, na ndio maana tumekuwa tukiufuatilia. Tuliunda kamati ya pamoja kati ya Novavis, ZECO lakini na wizara, na ndio maana utakuta hata kwenye ziara yangu ZECO wapo, wizara wapo, Novavis wapo, kuhakikisha kwamba sote tunausimamia huu mradi kukamilika. Na sasa hivi umefikia 80% ya utekelezaji, lakini karibu vifaa vyote vishaanza kukamilika kutengenezwa. Kawaida Statcom huwezi kuitengeneza mpaka uidesign, huwezi kwenda dukani tu na kununua. Kwa hiyo design ishamalizika, na sasa hivi baadhi ya vifaa vya Statcom vishafika Zanzibar na vingine viko njiani. Tunategemea kufikia mwisho na mwezi wa 10 Statcom itaanza kufungwa na mradi kamili kukamilika si zaidi ya Novemba, mwisho wa Novemba. Kwa hiyo by December manake umeme Zanzibar utakuwa umetulia na hatutakuwa na changamoto ya kutokuwako kwa mafriji, kutokuwako kwa AC ama kutokuwako kwa mashine yote ile. Kwa hiyo mradi huu ni mkombozi sana, na mahoteli yetu ambayo yanaendelea kujenga sasa hivi yataacha hata kutumia majenereta. Tumeona kule kusini Wengi sasa washazima majenereta ambao walikuwa wakitumia, na kaskazini hali kadhalika, hoteli nyingi wamezima majenereta kwa sababu sasa umeme umetulia. Kwa hiyo nichukue nafasi hii sasa ya msingi kabisa kuwaomba wananchi, hii miundombinu ni muhimu na tumeweka katika maeneo ya korido yetu. Kwanza wasivamie maeneo, lakini tuwe walinzi wa vifaa hivi. Kwanza kusogea hapa, hata mimi mwenyewe nimekaa hapa, ni hatari hatari. Sasa hata mwananchi naomba sana asije akasogea eneo hili, ni hatari. Wananchi tunawapenda, lakini na miundombinu tunahitaji. Tutajisikia vibaya kama serikali tukamkosa mwananchi kwa sababu tu ya kuja kuvamia na kuharibu miundombinu hii. Kwa hiyo kila mmoja wetu popote pale alipo, pale ambapo kuna miundombinu ya namna hii, basi watu wailinde. Serikali za wilaya, masheha, madiwani, tuione ni mali yetu. Tumetumia fedha nyingi sana hapa, ni karibu milioni 7.5 dola ambazo zimetumika kwenye mradi mzima huu Unguja na Pemba. Sasa hizi ni fedha za wananchi, ni fedha, ni kodi ya wananchi. Naomba tuthamini na hii miundombinu sasa tuitumie iwe ni tija kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Umeme ndio kila kitu, umeme ndio maendeleo, umeme ndio chachu ya vitega uchumi, na kilimo chetu kinategemea sasa umwagiliaji, na umeme ndio itatusaidia. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, kupitia nyinyi waandishi wa habari, tuilinde hii miundombinu, lakini tushukuru serikali yetu ya awamu ya 8 jinsi ambavyo inapopambana kutoa huduma ya umeme, lakini na huduma nyingine kama za maji, barabara na kadhalika. Lakini kwenye sekta ya umeme ambayo ndio chachu ya maendeleo, naomba miundombinu hii basi tuibebe sote kwa pamoja na tuipongeze serikali yetu. Nawashukuru sana.